Haina shida, tutaipanda sisi wenyewe miogo, ila yeye hatoiona na tutaila. Si yupo bwana Kisozi, hana shida huyo, mkijanangu wa nguvu kabisa huyo. Dada ni mgwa kutoka
Tuondoke.
kwani wai msikitini kawai swala. Halo. Ah, bwana Mzumeni.
Naam, Mr. Kinguya.
Safi, vipi maendeleo ya shambani ndugu yangu?
Shambani kwangu mimi namshukuru Mungu. Sijajua wewe katika mashamba yako.
Mbegu zisipoota kwangu mimi naona najisikia vibaya sana, ama hali ya hewa ya mvua ikiwa inakata kwangu najisikia ovyo sana. Kama hivi vimvua mvua kidogo vinanyesha na furaha sana, na mazingira yangu kwa ujumla yapo vizuri shambani.
Mimi nashukuru Mungu, zile mbegu ambazo siku ile nimekuonyesha nimeanza kuzipanda na nategemea siku mbili hizi matokeo nitayapata.
Sasa haina shida ndugu yangu, lile shamba linatoa mazao mazuri sana, na mimi naamini kabisa kwenye msimu ambao unaweza ukatoa mazao mengi ni msimu huu, umeona. Na lile shamba ndugu yangu lina ukipanda chochote hakiwezi kukakataa, na naamini kabisa kwenye lile shamba utavuna vitu vingi sana. Kwa ndugu yangu, kuwa na amani na kwenye lile shamba utarajia mazao mengi.
Nashukuru kwa ushauri wako. Vile vile nilikuwa na shauku sana ya kuja katika shamba lako mradi na mimi nije kuona mazao yako na kuendelea.
Ni kweli.
Kwa sababu wewe ni mwenyeji wangu, na mimi nitajifunza vitu vingi sana kupitia shambani kwako.
Haina shida ndugu yangu, kwa kuwa mimi na wewe tushakuwa ndugu. Kwa hiyo sio vibaya kusema kwamba tukatembeleana kwenye mashamba, na kama nilivyosema awali kwamba mimi na wewe ni wakulima, unaweza ukaniazima jembe na mimi nikakuazima nini panga. Kwa hiyo haina shida ndugu yangu, wewe popote au muda wowote unaojisikia kuja shambani, karibu. Usiwe na wasiwasi ndugu yangu Mzumeni.
Basi ngoja nikuache, maana nimetoka zangu shamba naenda kumali.
Ah, umetoka shambani? Ah, mimi nimetoka nyumbani hapa, nataka niende msikitini mara moja, nataka niwahi.
Kwa sababu leo Ijumaa.
Ah, Ijumaa ndugu yangu bwana. Basi sawa Mr.
Haina shida.
Mzumeni.
Haina shida.
Bwana mkulima, mkulima bora kabisa kwenye kijiji chetu. Kijana mkulima. Unajitahidi, ila utajua ujui. Tushakulamba na zile mbegu tutazidi kuzilamba na tutahakikisha wewe utaondoka kwenye kijiji hichi. Labda mimi sio Kinguya.
Hodi hodi.
Karibu mwanangu. Karibu.
Asante sana.
Maana vitu vyenyewe hatuna. Kaa hapa mwanangu hapa.
Na haina shida.
Haya. Karibu mwanangu.
Ndiyo mama, nimekuja kukusikiliza.
Karibu mwanangu.
Asante sana.
Kama mimi mama yako nimekuita hapa.
Ndiyo.
Nimekuita kuhusu yule bwana shamba. Kuwa makini na bwana shamba.
Sawa sawa.
Maana bwana shamba amekuja kwa staili nyingine.
Ni kweli mambo ya shambani sasa hivi yanavyoendelea ni tofauti na mwanzo.
Ndio maana nimekuita mwanangu hapa. Mimi mama yako alikuwa shoga yangu. Ndio maana nikakuita, nikasema ngoja nimuite mwanangu. Maanake alikuchukua cha mama yako. Wewe unajua.
Ndiyo.
Ndio maana nikakuita nikupe usia. Kuwa makini baadaye usije mkaumbuka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muwe makini mwanangu.
Sasa kwa hilo umekuwa umeniwekea uzito kidogo. Yaani mambo yangu sasa hivi natakiwa niyafanye kwa umakini mwingine sana.
Na huyu Debora naye hayuko vizuri. Anapeleleza sana na anasambaza maneno mitaani.
Na huyu Debora huyu mbona anachonga songa sana maneno?
Na mimi nikashangaa kwa nini Debora anafuatilia kuhusu shamba? Ndio nikasema ngoja nimuite mwanangu kama mwanangu, kama mimi mzazi.
Sawa sawa.
Nije nikae naye nimwambie kabla hajasambaa.
Ina maana wewe umeshindwa kukaa naye, wewe si shoga yako.
Debora alikuja na mimi nikamtoa mbio, nikasema kwa nini unafuatilia shamba gani wewe unalosema oh, shamba lile watu wanakufa? Nikasema wewe hayakuhusu.
Ndiyo.
Ehe, Debora alikuja, oh, ni mjumbe, mimi nimekuja, shoga yangu amekufa watu. Nikasema hey, uje uliofuatwa wewe, hayakuhusu mambo ya shamba.
Sawa sawa.
Ehe, nikamtoa mbio mbio, Debora akaondoka. Unapenda unachokiendeleza, lakini mwanangu, kuwa makini na lile shamba. Unasikia mwanangu?
Sawa sawa.
Ehe.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa hilo.
Kwa hiyo na mimi napenda yale unayofanya, lakini kuwa makini na lile shamba.
Sawa sawa.
Eh, mwanangu.
Basi sawa, nashukuru kwa hilo.
Haya mwanangu, karibu sana mwanangu.
Ngoja nikuache. Haya.
Haya, karibu sana.
Ukivaa unapendeza kudadadeki kama kawaida yangu. Tajiri wa mashamba hapa, mtoto Kobelo hapa, mtoto wa Morogoro kudadadeki. Nikisema mimi kwamba watu mnagele na mimi sasa hivi kudadadeki, mwendo wa kuwapiga, ukijifanya kama we mkali unakuta mkali kudadadeki. Oh, ukilewalewa oh, ukitinga uti. Nikisema hakuna t-shirt kama yangu uzuri, watu wananibishia. Wewe kwa t-shirt kali kama hii umeona? Kudadade, mimi mjini nina hela, eti mjini nina hela, hapa kijijini nina hela. Aya, bwana we mkulu.
Kobelo,
Hey, niambie ndugu yangu.
wewe ndugu yangu utabadilika lini wewe? Mazingira haya mpaka lini?
Mazingira gani ndugu yangu? Nimekunya.
Sasa wewe Kobelo, iwe Jumamosi, iwe Jumapili, iwe Ijumaa, wewe ni mtu wa kulewa tu. Asubuhi, mchana, jioni. Mazingira haya mpaka lini? Unapata muda gani wa kufanya maendeleo?
Je? Da, wewe Zinja. Mbona nkosea? Mimi nimeo kwa mtane wanakuaga hivi ndugu yangu. Mimi ndugu yangu sijalewa. Labda kama unaita unipe hela nikanywe pombe nitakushukuru. Maana sijapiga ulanzi.
Aje? Tuachane na hayo. Umemchukua mtu, umempeleka shambani. Lakini cha ajabu mpaka leo hii yupo pale.
Aje?
Unashirikiana naye vipi tena?
Awe.
Usimfuate ndugu yako Kinguya.
Ila mimi ni mchawi.
Kwa nini usiwe kama Kinguya?
Ila mimi ni mwanga.
Mbona mwenzako halewi kama hivi?
Kwanza nkome. Sio kusema mimi nalewa hujui unanikosea ndugu yangu. Mimi sielewi. Alafu mimi kiukweli kama unaongea habari za shamba lako. Shambani kwangu mimi kiukweli nyinyi ndo awanga. Nyinyi muwange alikimbie shamba. Kinachowashinda kitu gani? Mpo tumevalia misuli hapo. Vipi? Mna mishipa mna mabusha.
Alafu wewe unatangazia tangazia watu. Kazi yetu ambayo tunafanya sisi, wewe na kuhusu nini?
Aje?
Acha kutangaza tangaza vitu vya watu. Tangaza mashamba yako, waje wakodi. Wewe unatangaza tangaza kazi yetu sisi. Wewe mwenyewe muda wote umelewa. Nimeongea na ndugu yako Kinguya. Ananielekeza yote.
Ui.
Ameniambia yote. Sasa kwa tabia hii ndugu yangu hatutawezana mimi na wewe.
Basi Zinja. Sikia, ngoja nikwambie kama mmeshindwa wanga umewashinda kwenye shambani pa mwezi tena kuoga. Haina shida, mimi ni chini shamba langu mnisusie. Yule nitamkimbiza mwenyewe kwa sababu mteja nishampata na akasema nenda kurekodisha. Kazi kumjadili Kobelo ampigi miti. Yule anatakiwa hame. Umeona? Kika wewe mmepe mshenzi wa kunywa pombe. Haina shida. Mimi haina shida kutoka na kunywa hela kwa pombe zangu. Lakini vipi hapa? Nitatamba nikivaa ili nitaenjoy.
Kobelo, mimi na wewe tutaongea ukiwa mzima. Sio hivyo ulivyo leo.
Ya, hankucheze mno udodi. Kwangu mambo kwetu udodi. Hiyo kicheza uwe hapa utikise utambe nalo utikise oo. Hayo udodi hiyo inakufa. Wewe Zinja tutoelewana kutokana na njadili sana.
Nyie mbona mpo hapa?
Mbona mmetoka shambani pale mpo hapa? Hebu rudi kule. Toka hapa nenda kule shambani. Kuna tatizo kule. Sasa nyinyi nawapeleka shambani kwangu. Alafu nitamtuma Kinguya aende akaangalie kule. Sawa sawa. Kuna tatizo kule. Kuna nini kule? Wanatoka kule wanakuja hapa. Hapa ni kumtuma Kinguya akaangalie kule. Sio kawaida kabisa.
Nonje mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, mzima?
Mzima za nyumbani?
Safi, upo?
Nipo.
Sawa. Mwenzangu, vipi taarifa hapa kijijini? Uchawi ulivyokuwa umezidi, taarifa unayo?
Mimi sijui chochote. Si unajua mimi huwaga sifuatiliagi mambo ya watu. Ndio maana sijui chochote kuhusu uchawi.
Ah, kijiji hiki kina uchawi, tena unanikera huo uchawi. Yaani mpaka kuna mgeni huyo analima hapo Wakobero hapo analima shambani, lakini wamemshindwa. Hafi, mimi nilitegemea siku 3 atakufa, baada ya siku 3, lakini yupo anaendelea kulima. Yaani mzima wa afya, lakini waliotangulia wote wamekufa. Uchawi umezidi kijiji hiki mpaka kero. Yaani sipendi hiki kijiji, yaani wananiuzi watu wa mtaa huwa kijijini, wanaendekeza sana uchawi kuliko pesa. Mpaka tunacheza vikoba, hela hazionekani. Tunacheza michezo, hela hazionekani. Sio na madukula yao, wanachukulia hela zetu. Yaani uchawi umezidi. Siwapendi wachawi kwenye hiki kijiji, nikwambie mwanangu Nonje. Siwapendi katika maisha yangu. Yaani wamezidi, wanaendekeza sana uchawi kuliko pesa. Lakini yule kijana wamemshindwa safari hii. Wamemshindwa na anaendelea kufanya kazi, analima kama kawaida. Wale wa mwanzo kila anayelima amekufa, kila anayelima anakufa, kila anayelima anakufa, lakini huyu sasa hivi lile shamba wamemshindwa, hamuwezi na watu muweza, na anaendelea kulima kama kawaida. Wachawi wote wamesarenda kwa yule kijana, yule mgeni.
Lakini sawa, unajua kwenye kila kijiji hakikosi uchawi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu.
Hapa kimezidi too much kijiji hiki. Hapana, kimezidi uchawi.
Haya sawa basi. Tutaonana.
Haya, haya mwanangu.
Haya. Si unataka wachawi wewe? Ngoja nikujie nyumbani kwako ili wajue wachawi wakoje. Umbea tu.
Safi.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Nakuona pale nimekuita tukae hapa. Nilikuwa na shida ya kuzungumza na wewe.
Shida gani?
Unaitwa nani?
Naitwa
Mimi naitwa Mr. Mzee. Wewe ni mwenyeji?
ni mwenyeji ila sio wa muda sana.
Maana mimi ni mgeni. Tokea nije katika kijiji na kama mwezi mmoja. Na lengo la kuja katika kijiji nimekuja kwa ajili ya kilimo. Mimi ni mkulima. Na nilipokuona hapa nikabidi nikusimamishe. Huenda labda kubadilishana mawazo.
Maana mimi ni mgeni hapa.
Naona huyu mtoto anazidi kutufuatilia na anatufuatilia tena kiundani, anataka atupekue kila sehemu ambayo tunapohitaji sisi. Sasa huyu dada yangu Kigagula ni wa kucheza naye, inafika mahali anakuwa na lishangazi wa mkuu wetu. Sasa huyu ni wa kucheza naye na tunahakikisha tunamla mtoli
Wamtolile.
mtoli.
Wamtolile, haiwezekani kabisa.
Huyu
Lazima tumfikishie mkuu tukamwambie. Hii sio haki, haiwezekani. Akasimama na mshangazi wa mkuu vile.
ni kweli. Na unahakikisha tukienda kwa mkuu huo unakazia hivyo hivyo, sawa?
Kabisa.
Let's go.
Twende.
Basi sawa, maana nilikuwa nataka niwahi hapa siku nyingine.
Hamna shida.
Wewe.
Hivi hii ni ndoto ama ni kweli? Na kama ndoto, kwa nini yanajirudia yale matukio ambayo nimekutana nayo? Kwa kusema ndoto sio kweli, huu ni ukweli mtupu kabisa, kwa sababu tukio ambalo nakutana lilipokuja kichwani kwangu ile tukio la kwanza, lile la siku ya kwanza kabisa shambani, napigwa na watu ambao hata siwajui, sijui ni viumbe vya aina gani. Sawa, ndoto sikatai, na ile ya kukanyaga kitu afu nageuka sikioni, au kwa sababu nimelala nje hapa. Hata kama kulala nje, ila hii ndoto hii ina maana, sababu mpaka lile tukio la jembe limenijia. Kiujumla, matukio yote nilikutana nayo yamenijia kichwani kwangu. Hapa kuna kitu si bure. Pia yule dada naye anakuja ananiambia shamba lako kuna moto, kuna moto. Yaani kuna vitu ambavyo kichwa changu yani sielewi. Mimi naona kabisa nipo sehemu salama. Mtu anakuja ananiambia shamba kuna moto, toka hapo kuna moto. Na maswali ya wanakijiji hichi ndio yanazidi kuniumiza kichwa, kwa sababu ananishangaa sana, au kwa sababu mimi ni mgeni. Hata kama ugeni sio hivyo. Kumbuka bibi alinikabidhi vitu, jembe pamoja na mkufu. Jembe ndio lile natumia hivi, mkufu nimeweka wapi? Ila nina imani utakuwa ndani. Inabidi nianze kuutumia na ule mkufu kama ninavyotumia jembe.
Inawezekana kuna vitu vikubwa sana katika ile mkufu na ile jembe, sababu sisi vijana hatupendi sana kutumia vitu vya kulisi, ila katika hili ngoja nijaribu, inawezekana ikawa na faida kwa upande wangu. Ila lazima nifanye kitu, wanakijiji wote waone kweli kijiji chao kimepata mkulima, na mkulima aliye bora asiyetetereka na chochote. Nitafute leo na si leo leo hii nikautafute mkufu tena sasa hivi ikiwezekana, maana sio kawaida. Kwani utafute sasa hivi.